Bwana mzee wa saluti, habari? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heri.
Tupo kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ile siku iliyosubiriwa kwa hamu kabisa imewadia. Hali yako ikoje kwanza?
Mimi niko njema. Ila hii mechi inaitwa unquenchable, haikwepeki.
Kwa nini? Na jana tuliona malalamiko kuhusu uwanja.
Ehe. Mtani wangu, vigezo vyote vinaonyesha hii mechi ameshafungwa.
Kwa nini?
Cha kwanza, swala zima la nyota halimbebi. Tarehe ya leo, tarehe 3, ukijumlisha na herufi za mtani wangu zinagonga 40, ukijumlisha na tarehe 3 43, namba yake haigawanyiki. Ukichukua herufi za Simba unapata 41, ukijumlisha 3 unapata 44, namba inagawanyika.
Masuala ya nyota.
Hiyo masala ya nyota hayo.
Wataalamu.
Lakini kingine nilivyomkanda mtani wangu Zanzibar, alikimbia moja kwa moja akaenda Pemba kuroga. Kila mganga alipokuwa, kila mganga akipita wanamwambia tutakulia hela zenu, mechi hii ya Jumapili ni ngumu, ngoma ngumu.
Ngoma ngumu, Kipi?
Na mganga mmoja akamwambia kwamba nahitaji pesa yenu, lakini acha tu, kwa kuwa tunahitaji pesa yenu, lakini ambacho nimechoona hapa mechi tayari umeshapoteza. Kwa hiyo asilimia kubwa mtani wangu mechi alikuwa amepoteza.
Yanga amejeruhiwa.
Ndio maana akaambiwa hivi, fanya ujuavyo uvuruge hii mechi. Jana akaja kwenye uwanja na rukaruka, pa, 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 hii mechi sijui nini. Kaambiwa bado hii mechi inaitwa this is unquenchable. Kuna muuni mmoja nilimuona alichukua mchanga. Unaona mchanga? Sasa tuulizane, nyasi zinapandwa mbinguni au zinapandwa ardhini?
Zinapandwa ardhini.
Ardhini kuna maji, kuna mchanga, kuna udongo.
Kuna mchanga
na udongo. Sasa yeye analalamika nini kuna mchanga? Hivi hawa watu wana akili sawa sawa kweli hawa? Kwa hiyo jana waliambiwa huko Pemba, mkitaka mpunguze magoli tokeeni mapangoni, alafu katika mazoezi msije. Jana wakawa na kikao, wakawa wanavutana, wasije waje, wasije waje.
waje wasije,
Kwa hiyo uongozi wakaona bwana twendeni hapo hapo. Sasa ndio ukisikia Hiroshima and Nagasaki, lile bomu lililopigwa 1845 sijui 945, yes, 945, vita ya pili ya dunia. Ndio sasa mtu anapigwa leo Alsace na Lorraine, yani ukipigwa hilo bomu ni kilema.
Jeuri yote hiyo anayekupa ni Suleiman Mwalimu au Clatous Chota Chama?
Hapana, timu yangu nzima kwa ujumla inanipa ujasiri huo.
Hasira za Pacome hauziogopi?
Hapana. Kwa katika wachezaji ambao walikuwa wachezaji wazuri sana, sasa hivi wameshuka kiwango. Naye huyo Ndanda Kosovo ni wa kwanza.
Hasira za Okello.
Okello talent man, mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, lakini ambaye anayepambana naye ndio shida. Mchezaji ambaye anayepambana naye huku tayari ishamaliza huku mambo ya nani.
Nikajua ndio simu yake
Mimi kitu ambacho nilichoambiwa leo
na babu
ni wakati ninapoenda hivi nisigeuke nyuma. Kwa hiyo ndio maana hata nikija lazima nikae kwa hivi, nani yangu haigeuki nyuma.
Ndio.
Mtani leo mtani anafungwa. Bara kaishafungwa, kisiwani kaishafungwa, bara anakuja nampiga, alafu nammalizia wapi? Namwambia mtani usijivunje.
Kwenye FA.
Yes.
Bwana, hapa leo gap la alama 5 unaliona likienda kupungua ama litazidi kuongezeka?
Gap la leo linapungua. Leo hamna draw mechi ya leo. Leo ni matokeo mawili tu. Simba amfunge Yanga au Yanga afungwe na Simba. Leo ni matokeo mawili tu. Simba amfunge Yanga au Yanga afungwe na Simba. Full stop.
Ni hali ya namna gani itakuwepo kwa mfano ikitokea matokeo yakiwa sio upande wako?
Hapana, mimi ni mtu wa mpira. Asilimia kubwa timu yangu naiona inaenda kushinda, asilimia kubwa. Regardless mambo ya mpira nayaacha yaongee. Lakini mimi kama mtu wa mpira huwaga naacha ball, naangalia ball, naridhika, tunasonga mbele. Lakini katika hii mechi ya leo hamna swala la nani. Hii mechi ya leo mtani wangu leo anafungwa.
Tarajie kutoisikia hatumtaki Mangungu.
Nadhani katika mambo hayo mimi hivi sura umeshawahi kuiona hii?
Sijawahi.
Huyu anaitwa mzee wa saluti, mzee wa fact. Cha kwanza hii sura huwa haishawishiwi. Cha kwanza hii sura huwa hairubuniwi kizembe. Cha kwanza hii sura Ni sura ambayo yenye misimamo.
Msimamo mikali.
Kaka, mimi wazazi wangu kunifundisha elimu ya dini hawakuwa wajinga, ni kujua zuri na baya liko wapi.
Kwa kumalizia, neno lako moja kuelekea mchezo wa dabi leo majira saa 12 jioni, neno moja.
Neno moja, washabiki na wanachama waendelee kuisapoti timu yao, lakini cha zaidi waendelee kusapoti viongozi ili haya mambo tuanze kuyaona mazuri zaidi. Kwa hiyo tunawaambia tusikubali wafitinishaji, watu wa katikati wakaja wakatupasua ndani yetu. Kwa hiyo Shukrani sana.
Shukrani.